Habari, jina langu ni Dr. Nathan na leo ningependa tuzungumzie ni sababu zipi zinampelekea mwanamke kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi. Kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi ni mojawapo ya matatizo ya hedhi, lakini yapo matatizo mengine ya hedhi kama kupata maumivu makali wakati wa hedhi, lakini yapo matatizo mengine kama kutokupata kuona siku zako. Haya yote ni matatizo ya hedhi katika mzunguko wa mama. Lakini kwa leo kwa kuanzia ningependa tuzungumzie ni sababu zipi zinasababisha mwanamke kupoteza damu nyingi sana kipindi cha hedhi. Kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi maana yake ni kitendo cha mwanamke kupoteza zaidi ya mililita 60 katika kipindi cha hedhi. Kwa kawaida mwanamke anatakiwa apoteze mililita 35 mpaka mililita 60 kipindi kile cha hedhi. Lakini mwanamke anapopoteza zaidi ya mililita 60 kipindi cha hedhi, hii tunaiita menorrhagia kitaalam ama kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi. Lakini maana nyingine ya kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi kitaalam tunaweza kusema ni kile kitendo cha mwanamke kuzidisha zaidi ya siku 7 akiwa bado anaendelea kupoteza damu ama anapata hedhi kwa kipindi zaidi ya siku 7. Kwa kawaida mwanamke anatakiwa apoteze siku zake ziwe kuanzia siku 3 mpaka siku 6. Anapokuwa siku 7 na zaidi bado anapoteza tu damu, hii kitendo tunakiita kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi ama menorrhagia. Kwa hiyo baada ya kuona maana ya kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi, tumesema ni zaidi ya mililita 60 lakini au kile kitendo cha mwanamke kupoteza zaidi ya siku 7. Hapa tunasema amepoteza damu nyingi. Sasa je, ni sababu zipi ambazo zinampelekea mwanamke kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi? Zipo sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni magonjwa ama maambukizi ama magonjwa ya zinaa, sexually transmitted infections. Hizi zinapelekea kwa kiasi kikubwa sana mwanamke kupoteza kuzidisha siku au kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi. Sababu nyingine inayofanya mwanamke apoteze damu nyingi kipindi cha hedhi ni matatizo kwenye kuganda kwa damu. Kuna vitu ambavyo tunaita clotting factors ambavyo vinapelekea damu igande vizuri. Zipo namba nyingi za clotting factors kuanzia namba 1 mpaka namba 13. Na kila mojawapo hiyo ya hizo clotting factors zinafanya kazi ya kusaidia kugandisha damu. Sasa inapokosekana mojawapo kati ya hizo, damu haiwezi kuganda vizuri. Kwa clotting factor namba 8 ama namba 9 inapopotea, kuna magonjwa kama von Willebrand disease ambayo ni mtu anakosa hizo clotting factors, inaweza kumpelekea mtu huyu kupoteza damu nyingi kwa sababu damu inashindwa kuganda. Kwa hiyo watu wenye matatizo ya kuganda kwa damu wanapoteza damu nyingi sana kipindi cha hedhi. Sababu nyingine inayopelekea mtu apoteze damu nyingi kwenye kipindi cha hedhi ni matatizo kwenye mifumo ya mwili wake ama kwenye baadhi ya organs ndani ya mwili wake, baadhi ya viungo. Kwa mfano mtu mwenye matatizo kwenye ini, ini linazalisha hizo clotting factors. Kwa hiyo linaweza kusababisha mtu akawa na matatizo kwenye ini ikampelekea yeye anapoteza damu nyingi kipindi cha hedhi. Matatizo pia kwenye figo, matatizo kwenye figo yanampelekea pia kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi, kwa sababu hizi vitu vyote hivi vinatumika katika uzalishaji wa hizo clotting factors pamoja na vitu vingine ambavyo vinatumika kwenye kuganda kwa damu. Sababu nyingine inampelekea mwanamke kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi ni matatizo kwenye mfuko wa uzazi. Matatizo kwenye mfuko wa uzazi yapo mengi. Tatizo la kwanza ambalo linasababisha mwanamke kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi ni uvimbe katika mfuko wa uzazi. Uvimbe katika mfuko wa uzazi unasababisha mfuko wa uzazi ukashindwa kujikunja vizuri ama kucontract vizuri na kuzuia damu kupotea. Kwa hiyo mtu mwenye uvimbe katika mfuko wa uzazi, sana sana ule uvimbe ambao uko ndani kwenye ukuta wa ndani wa mfuko wa uzazi ambao kitaalamu tunaita submucous fibroid. Hizi zinamfanya mwanamke apoteze damu nyingi kipindi cha hedhi kwa sababu mfuko wake wa uzazi unashindwa kujiminya ili kuzuia damu isiweze kupotea. Sababu nyingine ambayo inampelekea mwanamke apoteze damu nyingi kipindi cha hedhi ni matumizi ya family planning, uzazi wa mpango. Kuna vifaa vingine vya uzazi wa mpango ambavyo vinaingizwa ndani kwa ajili ya kwenye mfuko wa uzazi. Kitaalamu tunaita intrauterine contraceptive devices. Vifaa hivi ni kwa ajili ya uzazi wa mpango na vinawekwa kwenye mfuko wa uzazi. Kwa hiyo hivi inapelekea mara nyingi mwanamke apoteze damu nyingi kipindi cha Cha hedhi. Sababu nyingine ambayo inaweza mpelekea mwanamke kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi ni matumizi ya dawa. Dawa kama dawa za kansa, amini dawa za saratani, hizi zinapelekea mwanamke apoteze damu nyingi kipindi cha hedhi. Lakini dawa nyingine ni dawa kwa ajili ya kulainisha damu. Kwa mfano wale wamama ambao wana shida kwenye damu yao inaganda sana, kitaalamu tunaita deep venous thrombosis, au wenye pulmonary embolism, au wenye magonjwa mengine ambao damu yao zao zinaganda sana, kwa hiyo wanapewa dawa kwa ajili ya kuyeyusha au kulainisha ile damu. Dawa zile ni kitaalamu tunaita anticoagulants, huwa zina madhara ya kumfanya damu ishindwe kuganda vizuri, kwa hiyo mtu atapoteza damu nyingi sana kipindi cha hedhi. Sababu nyingine ampelekea mwanamke kupoteza damu nyingi kipindi cha hedhi ni matatizo ya homoni. Homoni nyingi sana ndani ya mwili ambazo zinafanya kazi ya kuhakikisha kwamba siku zako za hedhi zinaenda vizuri. Homoni kama thyroid hormone ikiwa nyingi sana ama ikiwa kidogo sana, hii inapelekea mwanamke apoteze damu nyingi kipindi cha hedhi. Kwa hiyo wale watu wenye kiwango kikubwa sana cha homoni ya thyroid ambayo ni hyperthyroidism, na wale wenye kiwango kidogo sana cha homoni ya thyroid ambayo ni hypothyroidism, hizi zote zinapelekea mwanamke apoteze damu nyingi kipindi cha hedhi. Homoni nyingine ambayo inapelekea mwanamke apoteze damu nyingi kipindi cha hedhi ni homoni kama prolactin hormone. Ikiwa kwa kiasi kiwango kidogo sana, kiwango kikubwa sana inapelekea, ikiwa kwenye kiwango kikubwa hii prolactin hormone inapelekea mwanamke apoteze damu nyingi kipindi cha hedhi. Sababu